Africa TV, na asiwe hapa katika kuzungumza ama kuja kuambia kingine chochote zaidi ya masuala ya madikodiko ama mapishi. Na kipindi chetu kumbuke kinakwenda kwa jina la AfriChef, na hapa tupo katika utengenezaji wa juisi. Kama tulivyoweza kuona hatua inaendelea hapa baada ya kupata mapumziko ilikuwa ni usagaji wa carrots na matembele haya, lakini hivi sasa twende tukaangazie sasa nini kinaendelea baada ya usagaji huu wa matembele na carrots.
Naam, kama unavyoweza kuona mtazamaji, juisi yetu tayari imeshasagika na tutaitoa tayari kwa kuichuja.
Naam. Naam, mtazamaji wa Africa TV, kama unavyoweza kuona hapa ni juisi yetu hii ikichujwa ili kuweza kuwa kwa sababu haiwezi kunyweka na haya mapapi yanayobaki, kwa hiyo inachujwa ili tuweze kuendelea na hatua inayofuatia. Lakini wakati tunachuja juisi yetu hii, twende tukamsikilize kaka yetu brother mzee wa kumwaga madini hasa hasa Ismail, yeye anatueleza nini kuhusiana na swala zima la juisi hii na afya ya mfungaji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Twende tukamsikilize kaka Ismail. Ismail, watazamaji wanakusikiliza, nini unataka kuambia hususan katika masuala ya sayansi ya chakula na juisi hii ya matembele iliyochanganyika na carrot ina msaada gani katika afya ya mfungaji na afya ya mwanadamu kwa ujumla?
Kawaida tunafahamu sanaa ni ubunifu, sayansi ni ubunifu pia na matumizi ya akili. Hivyo basi naomba niwashukuru Mr. Mamisosi pia na chef wa kimataifa Mr. Nahoda. Umefanya ubunifu ambao kiukweli ilikuwa ni ndoto za watu wengi ulimwenguni kupambana na matatizo ambayo yanatokana au yanasaidiwa sana na matumizi ya juisi ulioifanya ya ubunifu ya juisi ya matembele. Juisi ya matembele naona umetumia virutubisho au umetumia vyakula aina mbalimbali. Umetumia matembele, umetumia maziwa, umetumia carrot. Hivyo basi naomba niwahabarishe Watanzania, ubunifu huu tusiuache upotee hivi hivi. Hivyo basi juisi ya matembele unapokuwa umeitumia itakusaidia wewe kupata protini ya kutosha, itakusaidia wewe kupata lipids au mafuta ya kutosha. Pia utapata wanga kwa kiasi kidogo. Lakini pia juisi ya matembele itakusaidia sana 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 kupata vitamin A na vitamin C na vitamin K. Hii juisi ya matembele ni chanzo kizuri sana cha madini mwilini ambayo yanahitajika sana na mwili, essential minerals kama calcium na madini aina ya potassium. Lakini pia usisahau juisi ya matembele inakusaidia upate madini chuma. Hivyo basi faida nyingi sana za kiafya unapotumia hii juisi ya matembele. Juisi ya matembele inakusaidia sana katika afya ya utumbo kwa sababu inakuwa na nyuzinyuzi ambazo zinalinda wewe usiweze kupata uvimbe tumboni au usiweze kupata matatizo mengi yanayohusiana na matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hii juisi ya matembele pia itakusaidia sana katika kuongeza kinga za mwili wako kupambana dhidi ya magonjwa, hususan magonjwa mengi sana ambayo ya kuambukizwa. Pia juisi hii ya matembele unapokuwa umetumia wewe ina madini chuma, lakini pia ina madini ya potassium ambayo yanasaidia pia katika kuzalisha seli nyekundu za damu. Hivyo basi juisi hii ya matembele itakuepusha wewe kupata tatizo la anemia, tatizo la upungufu wa damu. Inashauriwa zaidi na zaidi na zaidi. Sote tunafahamu kina mama wajawazito au wakina mama wanapokuwa wamejifungua, wanawake wanapokuwa katika kipindi cha hedhi, huwa wanashauriwa sana na wataalamu wa afya watumie matembele. Hivyo basi juisi hii ya matembele haijachanganywa au haijachakatwa katika njia ya kutumia moto au mvuke ambao ungepelekea kupotea kwa virutubisho vingi sana ambao vinapotea kwa njia ya kuoka au kuprocess au kuchakata chakula kwa kutumia joto la moto. Hivyo basi imehifadhi vitamini vya kutosha ikiwemo vitamin A kama water soluble vitamin. Hivyo basi virutubisho hivi ambavyo vimehifadhiwa katika juisi ya matembele ambavyo vingepotea haya matembele ungeyapika, inasaidia sana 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 katika kuzalisha damu ya kutosha katika miili yetu. Hivyo basi inashauriwa zaidi unapotumia juisi hii ya matembele itakusaidia wewe kukuepusha na tatizo la anemia, tatizo la upungufu wa damu. Hivyo basi juisi hii ya matembele usisahau kwa watu ambao wana tatizo la vidonda, inasaidia sana katika kurahisisha au kuhamasisha mwili uweze kufanya mchakato wa kuponyesha vile vidonda kwa haraka. Hivyo basi, wakina mama wajawazito, wanawake wanapokuwa katika hedhi, watu wenye matatizo ya madonda ya tumbo, watu wenye matatizo ya vidonda, inashauriwa sana watumie hii juisi ya matembele. Tukumbuke hii juisi ya matembele na karoti pia inasaidia sana katika afya ya macho. Hivyo juisi hii ya matembele pia ina protini ya kutosha ambayo itasaidia pia katika ujenzi wa misuli. Hivyo basi pia juisi hii ya matembele unapokuwa umeitumia wewe kila siku juisi hii walau mara moja kwa wiki, juisi hii itakusaidia pia kukuepusha na matatizo ya mifupa, osteoporosis, matatizo ambayo yanatokana na mifupa kuwa laini, maumivu ya mifupa. Hivyo unapokuwa unatumia juisi hii ya matembele, ina kinga ya mwili, antioxidants ambazo zitakusaidia wewe kukuepusha na lifestyle disease, magonjwa yanayotokana na ukuaji wa kasi ya sayansi na teknolojia kutokana na vyakula tunavyokula siku hizi. Hivyo basi juisi ya matembele itakuepusha na magonjwa ya saratani, juisi ya matembele itakuepusha na matatizo ya moyo, juisi hii ya matembele itakuepusha na matatizo yanayotokana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hii juisi ya matembele itakuepusha na matatizo ya figo, hii juisi ya matembele itakuepusha na matatizo ya shinikizo la damu au pressure. Ni matatizo ambayo asilimia zaidi ya 49 ulimwenguni yanatutesa. Hivyo Chief Naoda umegusa kwenye kiini cha nini ulimwengu unahitaji au vijana ambao ulimwengu wa sasa unawahitaji. Katika ubunifu uliofanya huu, mimi naamini utakuwa umesaidia watu wengi sana ulimwenguni. Tutapata tiba, tutapata kinga kwa kutumia hii juisi ya matembele. Asante sana.
Naam, mtazamaji, baada ya kuweza kusikia faida na umuhimu na kile ambacho tunakitengeneza katika siku hii ya leo kutoka kwa kaka Ismail, ameweza kumwaga madini kwelikweli kuhusiana na virutubisho ambavyo vinapatikana katika juisi hii ya tembele. Moja kati ya vitu ambavyo najivunia ni kuwa hapa shefu wangu huwa haniangushi, na leo hakika amenipa somo kubwa sana. Nikukumbushe tu kuwa wao kama alivyosema, walikaa wakafikiria kuwa tembele ina virutubisho vingi sana ambavyo ni muhimu kwa mwili wa binadamu, lakini wakati inaenda kupikwa virutubisho vile vingi vinapotea kwa sababu ya mafuta na kwenda kuvipeleka katika jiko. Je, watafanyaje ili kuhakikisha kuwa kuna nyenzo mbadala ili kuweza kuleta virutubisho hivi kuingia katika mwili wa binadamu na kuweza kumsaidia? Wafanyaje? Wakaamua watengeneze juice ya tembele ili vile virutubisho viende moja kwa moja kama vilivyo katika mwili wa binadamu. Na leo ndo juisi yetu hii tunaangalia inatengenezwa vipi ili juisi hii ya tembele yenye virutubisho vya kutosha kutokana na mchanganyiko wa carrots na tembele lenyewe una faida gani? Tunaangalia mtengenezwaji hapa, na tulishia juisi yetu hii ilikuwa imeshasagwa na sasa hivi tunashachujwa, na sasa hivi tunaenda kuangalia hatua inayofuatia ni nini.
Chujwa. Naam, hatua inayofuata ni kumimina sukari katika juisi yetu. Lakini sukari yetu sisi hatutaki iwe nzima, tutaisaga na tutaisaga kwa kutumia maziwa yetu glasi moja ambayo ilikuwa imebaki. Kadhalika na ile vanila yetu ile tutaichanganya humu humu. Kwa hiyo tutarejesha kama hivyo. Tutasaga mpaka sukari yetu yote isagike kiasi cha dakika moja mbili tu. Hii zoezi hili linarahisisha.
Naam.
Watu wengi wamekuwa wakifanya juice, wanasaga, wakishamaliza kusaga wanamimina humu, alafu sukari wanaimimina humu, alafu wanaanza tena kukoroga na mwiko.
Ndio. Na
Sasa ile zoezi linakuwa linachukua muda mrefu sana, lakini ukishamaliza juisi yako kuisaga, basi irejeshe tena katika blender kiasi kidogo tu, alafu tia sukari yako.
sawa sawa. Naam. Brenda.
Kwa hiyo ile zoezi baada ya kukaa muda mrefu kusaga na mwiko, sukari yako iyeyuke. Ukishatia kama hivi, sukari mara moja inayeyuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sukari yetu tayari ishayeyuka. Tazama mwenyewe utaona imekuwa. Kwa hiyo tutamimina. Naam, sasa kwa kuwa tumeongezea mchanganyiko ambao ulikuwa na sukari na maziwa na vanila, tutachanganya kama unavyoona juisi yetu kidogo nzito, tukifanya nyepesi sana kama maji, isipokuwa tunahakikisha pia vile virutubisho vyetu vinabaki baki. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha utengenezaji wa juisi yetu na juisi yetu iko tayari kwa kunywa.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaitia katika jagi, unaweza ukaitia katika chupa kwa ajili ya kumwandalia mlaji wako wa futari ambayo umeiandaa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nirejeshe maiki kwa ndugu mtangazaji hapa ili aweze kutufungia kipindi chetu.
Sawa. Wakati huu anarudisha maiki kwangu, ameshaonyesha udambu wake na sasa ameniachia sasa hili mimi niondoke, sababu mimi ni mtu wa kuongea tu hapa, lakini yeye ameshafanya udambu wake, sasa ananirudishia maiki. Kikubwa ni kuambie tu wewe mtazamaji unayemtazama hivi sasa, hii juisi ni moja kati ya juisi yenye faida kubwa sana katika mwili wa binadamu, kama tuliweza kumsikia Brother Ismail akitueleza kuhusiana na masuala mazima ya juisi hii ya tembele na carrot. Mimi sina la kuongezea hapa kwa sababu mtaalam wa kutengeneza ameshatueleza, mtaalam wa food kisayansi ametueleza. Sasa mimi nikabidhi juisi hii hapa, itakwenda kutumika kwenye daku pale umeshafuturu futari yako, unaweka pembeni, umetulia, umerelax ili upoe na futari yako, unaweza ukawa unashushia na juisi hii. Kwa hiyo kimsingi ni kuwa hapa hatuangushi. AfriChef imekuja kwa ajili yako ili kuhakikisha kuwa inakupa chakula, lakini chakula chenye viwango vya hali ya juu kuhusiana na swala zima la afya pamoja na afya ya mfungaji. Hivyo vitu vile ni vitu tofauti. Kuna afya na kuna afya ya mfungaji. Tunaweza kuona mtu unafunga muda mrefu, sasa ile afya ya mfungaji ipoje? Tunaweza kusikia Brother Ismail alitueleza vyema kabisa. Mimi sina la ziada kutoka hapa, nishukuru timu nzima ambayo imeweza kufanikisha matangazo haya kukufikia wewe mtazamaji hapo ulipo, na pia niweze kukushukuru wewe mtazamaji alikadhalika katika kukaa kuchukua dakika zako 30 kuweza kukaa nasi na kuweza kutusikiliza, kutuangalia na kutuelewa, na natumaini tutayafanyia kazi haya. Tuwe na siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsiki.